Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja, ameweza kukanusha hadharani madai ya gavana wa kaunti ya Vihiga Mheshimiwa Wilberforce. Imeweza kubainika kwamba kutokana na maneno ambayo Mheshimiwa Wilberforce aliweza kuweka wazi katika mitandao ya kijamii wakati akiwa na mahojiano na moja ya runinga katika taifa hili la Kenya, aliweza kuweka wazi ya kwamba kushindwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika uchaguzi wa mwaka jana katika taifa hili la Kenya, kwa kweli yeye ndiye mtu pekee ambaye ni wa kulaumiwa na sio uongozi ambao Mheshimiwa Rais William Ruto anavyoongoza taifa hili la Kenya, kwa kuwa hapo awali uongozi ama serikali iliyoongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuungana na mpinzani wake mkuu katika taifa hili la Kenya ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement wakati huo, na liliweza kuzorotesha uchumi wa taifa hili la Kenya kutokana na madai ya handshake, jambo ambalo halikuweza kumfurahisha naibu wa rais wakati huo, hivi sasa akiwa mkuu wa chama cha Kenya Kwanza akiwa ni Rais Mheshimiwa William Ruto. Pia Mheshimiwa Wilberforce aliweza kwenda kinyume na hisia za mkuu ama mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baada ya kutupilia mbali uongozi ama kitendo cha magavana pamoja na wabunge kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake jijini Nairobi. Pia Mheshimiwa Wilberforce aliweza kuenda kinyume na Azimio kwa kuwa aliweza kuweka wazi kwamba IEBC iliweza kufanya kazi yao katika uchaguzi mkuu uliokamilika katika taifa hili la Kenya mwaka jana, kwa kuwa IEBC ndiyo iliweza kumtaja yeye kuwa gavana wa kaunti ya Vihiga. Je, maoni yako ni yapi kuhusu haya ambayo Mheshimiwa Wilberforce ameweza kufunguka kuhusu mrengo wa Azimio la Umoja? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.